Okay. Jioni kama jioni za Amplifier. Millard Ayo kwa mara nyingine tena. Frida Amani tena na tena. Vido Vidox kama dawa kama sawa.
Yeah. Tuko live.
Tuko live.
Mko fresh?
Mambo yanaenda freshi.
Oh, good bana.
Bana, mambo nyama sana.
Alhamisi yako imekuwaje? Wiki nayo imekimbia inayo.
Sana.
Yani
Eti leo Alhamisi jamani.
hivi lini tutaulizana humu ndani mambo yanaendaje, tukaanza kusema ukweli? Ah, kiukweli mi tumbo limeniuma, akili yangu ilikuwa inaenda kushoto, vitu havikukaa sawa. Sisi kila siku tuko vizuri.
Tunamshukuru Mungu. Tunaweza tukawa tuko vizuri lakini hatukufuru.
Hiyo nzuri sana.
Yeah.
Unaweza ukawa uko vizuri lakini of course I like it, I like it a lot.
Hatukufuru.
Lakini tafiti zinasema pia ni binadamu wachache sana ambao watakumbuka pale kwenye salamu wakiulizwa mambo vipi ama how y'all doing na nini na nini,
Ukasema napitia wakati mgumu sana.
watakumbuka kusema kwamba bana, leo siko vizuri kabisa, leo najisikia vibaya au naumwa au sina hela au nini.
Yaani aloitengenezaga hiyo theory ni mnyama sana.
Umeona?
Wote tumekimbilia moja. Kweli ni wachache sana. Ukimwambia tu mambo anakwambia poa.
Alafu kingine sasa, kama umegundua hata sisi tunaoulizaga hali za watu mara nyingi tumekuwaga sio kwamba tunataka kusikia shida.
Ah, big time.
Yaani unamuuliza mtu vipi unaendeleaje, lakini hutamani akwambia da sasa na matatizo, sina hela, sina
Yaani hatutaki. Sisi tunataka yaani useme inaendelea vizuri, maisha hiyo niende na mambo yangu. Sio mchezo, dunia inakimbia.
Hatari.
Mungu atusaidie. Niliona kitu mahali nikasema nitakileta hapa. Tunaenda shule kwa ajili ya ni swali.
Kupata elimu, kuongeza maarifa
Kufuta ujinga.
na kufuta ujinga.
Ili tu solve vitu, si ndio? Au hiyo kusolve vitu haipo.
Solution pia si lazima ipatikane.
Ili kwenye elimu ndo unaipata hiyo solution. Sasa kwa nini tusijue matatizo kwanza afu ndo tuende shule? Why do we have to go to school first?
Kwani lazima tuende shule kwanza?
Yani sisi ukizaliwa tu mtoto amekuwa hajajua hata shida, hajajua hata Tanzania anahitaji kitu gani, ameshaenda shule. Kwa nini asikue akajua kwamba maybe tunahitaji kufix jambo fulani? Afu ndo asome.
Okay.
Hiyo theory imewachanganya.
Umeuliza swali zuri. Mfano
Yani why are we taking kids in school? Sio tu Tanzania by the way, this is worldwide. Kwa nini tunapeleka watoto, mtoto ana miaka 3, 2, 5. Sio genius. Unajua kuna watoto wanakuwaga ma genius, eh?
Yeah.
Wana uwezo wa kupima vitu na kuvielewa na kufanya faster.
tuliongea siku moja na nikakutolea mfano Elizabeth Michael Lulu. Yeye mtoto wake akiwa na mwaka mmoja kama sijakosea, mwigizaji huyu alimpeleka mtoto wake shule. Mtoto wa mwaka mmoja unajua ni mdogo sana eh?
Yeah.
Hata kuongea bado, kukaa sijui kukaa na kaga na miezi 6.
Of course. Yeah. Kukaa na wengine kuna wamewahi kiherehere kidogo na kana hata miezi 3.
Moja ya sababu kubwa alisema mtoto mapema sana.
Sema miezi 3 mtu bado mapema sana.
Kuna wengine hadi miezi 6 wakiwa wadogo wanapeleka. Watu wengine wakawa wanasema ni yeye kwa sababu alizozitoa anadai alikuwa anaona anashindwa kuchangamka, analia, akibebwa na watu analia, yani mfano akija wageni analia. So akataka azoee watu. Kwa hiyo akanampeleka ile daycare ambayo anakaa lisali moja tu alafu anamrudisha. So wako ambao wanatoa watoto nyumbani kwa namna nyingi, wako ambao wana majukumu. Kwa sababu ya majukumu anaona mtoto ni mdogo asikae tu nyumbani kukaa kuangalia TV tu kamwacha na dada, bora akawe na waangalizi ambao watamwangalia kule shuleni kuanzia kucheza.
Kwani usimpeleke playgrounds hizi za michezo michezo?
Na ndio maana
Umpeleka kwenye shule anaanza kuambia hesabu 1, 2 vya nini?
sasa kuna kitu hapo hujaelewa pia. Mfano hizi shule za sasa hivi hizi daycare hizi sijui nini, huaga pia zikiwachukua watoto hazianzi moja kwa moja kwenye masomo. Unakuta kuna shule mtoto anaenda kucheza tu akiwa mdogo, anacheza, anaonyeshwa vitu, anafundishwa namna ya kukaa na wenzake, anapewa kitu, si labda kama ameandaliwa ulimbebea ile lunchbox yake, ukimpatia namna ambavyo atakula mbele za wenzake. So wao wanamsoma mtoto kwenye tabia zote, ile kwa ajili tu ya kumwangalia mienendo yake ya kukua na kukusaidia wewe mzazi ukafanya shughuli zako. Ndio dunia sasa hivi imekuwa hivyo.
Lakini sasa bado okay, hata bado hapo bado ni mdogo. Hata mtoto wa miaka 3, okay, sawa, huo umemzungumzia hawa wadogo kabisa wanaenda kujifunza. Miaka 5 6 bado wanaenda kwa ajili ya hiyo hiyo.
Nafikiri tunaamini shule ni sehemu sahihi sana. Yaani wakienda huko, yani Ndio maana ukiachilia mbali unaulizwa ulienda shule sio kwa ajili tu ya kufuata ile elimu ya vyeti tu ama ya kichwani, namna ya kuishi na wenzako, unajifunza yani ile tabia za watoto wengine, unajifunza kuna vitu vingi ambavyo unavihisi ukikaa shule ukijifunza, ukifundishwa inakuwa sio darasani tu mwalimu kushika chaki. Maisha ya shule yana mengi ambayo yanakufundisha ambayo ndo utayakuta mtaani na watu wale wale wa shule ndio utakutana nao mtaani.
Nakuelewa kabisa. Nakuelewa. I'm thinking, but this is just me thinking, na inategemea na leo nimeamkaje.
Mm.
Huwezi jua nimekutana na mtu huko ambaye ana degree yake, lakini kuna vitu vimenichanganya kuhusiana na degree yake, si ndio?
Eh.
Nimekuja nayo hii hapa hapa leo. Nafikiri ndo maana ni nyepesi sana kama ingekuwa elimu inaanza kujua shida ambazo zilizopo, labda tunaenda kutafuta solution, ingekuwa rahisi sana. Yule mtu akienda kusomea kitu fulani kinaenda kinatengeneza ile solution, kuliko unakuta sasa hivi kuna mwanafunzi ambaye anasoma mambo ya electrician, lakini kumepigwa shoti nyumbani, tumekimbia wote, ikiwemo yeye kama mwanafunzi ambaye amesomea mambo ya elimu ya umeme, sijui nini, hajui, sijui unaelewa,
Eh. Eh.
Yeah.
TV haijawaka, au bado na yeye anasomea vitu vya aina fulani, programming, lakini bado tukikaa ndani anapiga nini hizi inaitwa nini, remote ili iwashe TV, na kati anajua theory yake pale ni battery.
Eh.
So I think, sijui, lakini nahisi kama kabla ya ingejulikanaga solution, yani labda wanafunzi of course wangeenda mashule ili kuconnect, isiyo elimu.
Eh.
We nenda, yani nenda kacheze na wenzio, jifunze kuongea, jifunze sijui vitu gani gani, alafu ikija sasa kwenye kusoma tujue tunatafuta solution ya kitu gani hapa nyumbani.
Eh.
Kiukweli tokea tumekuwa familia hii nzima mpaka tumefika leo, hamna mtu ambaye amefanyaga biashara ikafanikiwa. Wewe umetoka kwenye hii familia yetu, hebu tutafute solution ya biashara ni nini, aende akasome biashara. But this is just me thinking.
Okay.
Kesho naweza nikabadilisha mawazo, maana mi pia ni binadamu
Hapo kuna maarifa, kuna elimu na ujuzi.
na ujuzi sijui.
Okay. So ukiangalia kwa wataalamu wanavyosema, ukiuliza kwa nini ni muhimu kumpeleka mtoto shule, kuna sababu kadhaa kama sita hivi. Moja ni elimu, wanasema inamjengea mtoto maarifa na uelewa. Lakini pia ya pili wanasema inainua uwezo wake wa kufikiri ukimpeleka mtoto shule. Lakini pia ya tatu inamsaidia kujiamini na kujitambua.
Okay.
Unajiamini na kujitambua.
Hapo inategemeana, lakini kwenye kujiamini inategemeana sana.
Mm. Eh.
Kwa mfano utaiendeleza, lakini kwa mfano wangu labda mimi nimeenda form 1, mimi unajua kuanzia darasa la kwanza mpaka darasa la 7 nilikuwa ni wale vichwa kabisa wa shule, very smart.
Eh. Eh. Mm. Ah?
Okay.
Yani kabisa naelewa.
Haufanani? Eh.
Sema hiyo sasa ni disrespect kaka.
Samahani, samahani.
Disrespect kama na best falani. Haya bana.
Samahani, samahani, samahani.
Anyway, maisha haya.
Naomba msamaha, naomba radhi. Ehe.
Nimelipokea hilo, nimepokea.
Ehe.
Ila kweli hiyo sikatai.
Eh.
Umeona mpaka darasa la 7 mimi nimesha, ni serious kabisa, nimeshawahi kutoka nikaenda kuwakilisha kwa tena hesabu.
Mm.
Hiyo mpaka darasa la 7, yani kwenda kushindana na shule zingine.
Mm.
Nilipofika form 1 sijui kitu gani kilitokea pale.
Mm. Eh.
Nasemaga hii.
Eh.
Vitu vikaenda kushoto na kulia. Nikawa sina uelewa ambao nilikuwa nao kuanzia darasa la kwanza hadi la 7.
Mwenyewe ukajishangaa.
So there are so many factors. Maybe ni kwa sababu mimi nimesoma SK.
Yeah.
So labda form 1 kwa sababu ni secondary tulikuwa tunaanza kufundishwa Kiingereza zaidi, labda nilikuwa sijapata kuelewa.
Yeah.
Or maybe with the fact kwamba mimi ni creative, so labda sina theory moja ya uelewa kama watu wengine.
Yeah. Mm.
Nahitaji labda time fulani hivi ili niweze nikapata vitu kichwani, si ndio?
Okay. Yeah.
Kwa hiyo nikaanza sasa kuacha kuwa wa kwanza ambavyo nilikuwaga wa kwanza, wa pili mpaka top 10.
Yeah.
Nikaanza kuwa top 10 ya kuelekea wa mwisho.
Hello.
Ukisha kuwa top 10 ya kuelekea wa mwisho, unawekwa kwenye, unakuwa kuna darasa A, B, C, D, E, F.
Yeah.
Mimi mpaka namaliza form 4 niko form 4D.
Mm.
Yaani kwamba yani hatutegemewi. Sasa utajiamini na kitu gani? Sijui unaelewa theory?
Yeah, nakuelewa.
So sometimes I'm not sure if really kweli shule inasaidiaga watu kujiamini.
Mm.
Kwa sababu kama mtu, kwa sababu sio watu wote ambao wanaweza wakawa wanaweza kusolve hesabu kwa Time yako, kwa akili yako. Unajua ubaya wa shule to me lakini una program watu kufanya vitu kwa aina fulani.
Yeah.
Yani hiyo ndo hivyo. Mtizamo wako wa dawa labda ungekuwa ni umejifunzia elimu ya dawa. Sisi ukiumia kuna dawa inaitwa mashona nguo. Yale majani yanashikaga nguo yale.
Yeah.
Mimi yale majani nilipewaga, macho yangu yalikuwa ni mekundu afu yakawa yananiwasha sana. Nikawa nanawia yale macho nikapona. Lakini ukienda ukamwekea mtu mwingine ukamwambia mashona nguo anaweza kukusaidia macho au dawa, kuna mambo mawili. Aidha atakuona mchawi au ataona unamletea vitu vingi vingi.
Yeah.
Lakini ukimwekea drop straight kwenye akili yake kwamba kwenye ile drop inaweza, zile drop za macho inaweza ikasaidia. Lakini mimi niliwekewa drop za aina hiyo namna moja ambayo ilinisaidia.
Yeah.
So hii inakuonyesha kwamba kwenye upande mwingine yani wa akili na kuona hivi vitu kwamba inawezekana kama unavoview vitu na mimi ninavoview ni tofauti. So labda ningewekewa namna ya kuview kama mimi, labda na mimi ningeelewa, tungefaulu tu wote vizuri.
Yeah.
So tumewekwa kwenye system moja ya elimu, mitizamo, inabidi utafute dawa inatafutwa hivi, itabidi drops itengenezwe hivi. Kumbe kuna mashona nguo na yanatibu watu. Je, tungekuwa tuna system ambayo inatufundisha kwamba mashona nguo tunaweza tukayatumia tukatengeneza, maybe hata tukaweka kama drop. See, it could have worked.
Yeah.
So hicho ndo mimi ninachokiona. Tukija kwenye kwamba shule inatengeneza labda ujiamini au nini, tuna system moja ya kufundishwa.
Okay.
So hatuwezi kuelewa wote sawa. Kwa hiyo mimi kipindi kile nimewekwa form 4D, lakini mimi siamini kama nilikuwa mjinga. Labda ningekuwa kuna namna nyingine ningefundishwa ningeelewa, au maybe nisingeelewa. Nijitoe mimi. Ila kuna wengine labda wangeelewa. Form 4D wangapi wamekuja wanafanya mabiashara yao, wanafanya vitu vyao, they are creative, they are doing things. Sio wako wengi. Wamefaulu kwenye maisha in general.
Okay. Sawa. Lakini hapo kwenye kujiamini hapo wanasema kadri mtoto anavyojifunza na kufaulu ndivyo anavyojenga kujiamini katika uwezo wake na kujua anachopenda kufanya maishani. So lakini hajasema kwamba kadri mtoto anavyojifunza kufeli na kufaulu. Hapo ameweka kufaulu peke yake. Anyway, sababu nyingine anasema sababu ya umuhimu wa kumpeleka mtoto shule ni kwamba inamwandalia maisha ya baadaye. Kwamba elimu ni ticket ya kupata kazi, ni ticket ya kujiajiri na ni ticket ya kufanya biashara zenye tija. Wanasema bila elimu ni vigumu kufikia mafanikio katika dunia ya sasa. Umeona? Lakini pia sababu nyingine kwamba hufundisha maadili na kuishi na watu. Shuleni mtoto anajifunza nidhamu, heshima, ushirikiano na namna ya kuishi na wengine kwa amani. Ya mwisho kabisa, inampa nafasi ya kubadilisha maisha ya familia. Mtoto mwenye elimu anaweza kubadili maisha yake na kusaidia wazazi na jamii nzima kutoka kwenye umaskini.
Elimu.
Bora walivyoiweka mwisho. Kuna wengine wanasoma ndo kwanza elimu inawasaidia kununua kitanda cha kwake tu. Kufikia level ya kubadilisha familia.
Au hata kitanda pia imsaidie wala nini.
Na wengine pia anaweza hata akapata hizo fedha, ila ule moyo na hali ya kwenda kusaidia familia inakuwa hako nayo.
Niliwahi kukutana na watu ambao wana project yao ambao wanachokifanya, wanachukua wanafunzi wakimaliza chuo wanawaambia yani plan B, yani kwamba elimu hiyo wewe chukua tu, lakini plan B labda unaweza kujifunza vitu vingine, yani usiishie tu kwenye kile ulichokisoma pale pale ukaishia. Ile inakupa message. Nikamuuliza yule dada nilikutana naye, nilimuuliza kwa sasa hivi elimu sio ufunguo wa maisha? Akaniambia kwa vijana wengi sometimes ambao unakuta wamesoma na wamemaliza, wana madegree, wana manini, lakini hamna kazi, hawajapata. Ukimwambia ni ufunguo wa maisha anaweza akakupiga. Kwa hiyo sasa sijui, lakini nyinyi bado elimu ni ufunguo wa maisha au inakuwaje?
Okay.
Watu waliofanikiwa hao ambao siku hizi wanawafundisha watoto hii mitaala wanaita nini, Cambridge, eh? Ukiwasikia na ukiwafuatilia wanalipa hela nyingi kuwasomesha watoto hiyo mitaala, kwa sababu imekuwa ukiachana na kwamba ni mitaala ambayo anaweza kwenda duniani kokote ikamsaidia kwa taaluma atakayoipata hapo hapo akafanya kazi sehemu hata kubwa na maeneo mengine, si ndio? Ila kingine wameona hizi zimekuwa na shortcut za kumfanya labda mtoto anatoka primary anaingia secondary, anatoka hapo anachagua labda anaenda chuo cha nini direct, na akafika kule na akapokelewa na akatoka pale akapata ajira.
Anachotaka kukisomea. True.
So miongoni mwa huku kwetu tunaona mifumo imeboreshwa kwenye issue za ufundi. Sasa sijajua Kama zinaanzia tokea msingi, kwa sababu ufundi umekuja huku juu ambapo ni mambo ya VETA.
Mm.
Je, inaanzia msingi ambapo kuna watu wanasoma stadi za kazi, kwamba tuipige shortcut.
Mm. Ndio
Mtu anaweza akapiga zake primary, lakini tukaona huyu ni fundi wa kututengenezea magari au manini.
Mm.
Au huyu akifika sekondari tusimpotezee muda bana. Huyu kashajua ni fundi wa hiki.
Mm. Mm.
Hebu tumpitishe huku, aondoke aendelee na akitoka VETA.
Aende straight VETA. Mm.
Kwa sababu kuna muda inaonekana mtu akipita VETA anachukuliwa fundi tu huyu.
Mm.
Yaani ile kuchukuliwa poa kama unaonekana sio msomi.
Mm. Mm.
Lakini ikazingatia, ikaekewa msisitizo, unapita na stadi za kazi zako kule chini.
Mm. Mm.
Ukija hapa juu watu wanakupitisha VETA, ukitoka VETA wewe cheti chako unakuwa ni msomi.
Mm.
Yaani cheti kiwe kina uzito kwamba huyu ni fundi msomi ambaye anaweza kwenda kushindana hata nje.
Mm. Nadhani ili hiyo ubora upatikanike, si ndio?
Mm.
Ukienda kusoma ufundi shule za nje au nini, unaweza hadi kutengeneza gari. Sasa tuje tuilete hapa nyumbani. Mtu akienda kusoma anaweza akatengeneza gari na likafanya kazi na watu wakaamini kwamba nikipanda ile gari nitafika salama. Kuna mambo mengi. Kama tuna deliver kiwango hicho, then idea yako nzuri kabisa. Worth it.
Yani kwa kuna shortcut kuliko tukampa mtu miaka, japo wao wanaamini hii miaka yote unavyoenda
Mm.
Mm.
ina kuna namna ndo una elimu yako itakuwa imekaa kisawa sawa. Yani ukiruka inakuwa tofauti.
Mm.
Lakini bado tunaona hao ambao wanasoma mitaala ya nje hapa hapa ndani ya nchi wanavuka tu level.
Mm. Kuna
Yani sio lazima nitoke primary niende secondary, nitoke secondary niende nitoke O level niende A level, nije nipige sijui chuo miaka hiyo, nitoke hapo ndo nionekane sasa hapa nafaa kuajiriwa.
Alafu pia masomo mengi sana. Tuchague tu mtu kama wewe, ukiniangalia tu hivi mimi naimba imba, nipeleke tu arts mapema. Acha kuninadili masomo 9.
Ili kwenye namna hapo mfumo wa elimu ungepunguza mzunguko mrefu, ingeokoa muda, gharama, lakini pia ingezalisha watu ambao wenye vipaji kuwa yani kuvifanya vipaji vyo kwenye taaluma ili virahisishe kuja kuwa na kupata maisha ambayo anayataka.
Lakini Nakuelewa. Wa mwakani wanaishia darasa la 6 wanaofuata, si ndio? Tayari ishakuwa hiyo.
Hivi haijaanza mwaka huu eh?
I think inaweza kuta imeanza. Sina hakika kama imeanza mwaka huu, lakini mwakani na hakika kuna watu ambao mimi mwenyewe nawafahamu ambao wataishia darasa la 6.
Okay.
Kwa hiyo inapunguza. Sijui, lakini elimu ni elimu na ni vizuri ukawa unajua elimu za vitu vingi. Ukajifunza funza hapa.
Na mimi kitu kipekee nachoweza kuwaambia hata nyinyi, elimu ambayo mimi naamini ni elimu kweli, elimu. Sio tu ile ambayo mwalimu anakufundisha na notes unazoandika kwenye daftari.
True.
Maisha ya shule ni elimu kubwa sana. Hamna kitu utakiishi huku mtaani kama huja yes.
Shule ukuki experience.
Yaani kugombana na watu, kununiana na watu, kukutana na mtu ana moods ya tofauti, mtu kukuchokoza,
Okay.
Mm.
mtu kufanya vitu vyote ambavyo unavihisi utavipata.
Hela ni yako na mtu akaiiba na hamna chochote unachokifanya, ndio unaigundua hivyo kwenye maisha utaibiwa na hamna chochote unachofanya.
Ukivie utafanya. Na walimu wapo na wanaweza wakamuita wakamchapa na hela isiru. Yaani kuna vitu unavi experience kwenye
Kwenye maisha kisu, kwenye shule unaenda kushtaki kwa mwalimu wa darasa au mwalimu mkuu,
Mimi nimeshtakigi vitu vingi, hata mimi pia nimeshtakiwa vingi.
au kwenye maisha unaenda polisi.
Yes, ndio hivyo. Lakini bado ni unaona ni mfumo ule ule wa maisha uliotoka kule unaokuta huko.
Nasema kwenda polisi umeibiwa buku vipi? Inakaa ngumu hiyo.
Na ndio maana utaamka asubuhi kwenda shule, ukija kwenye maisha utabidi uamke asubuhi kwenda kazini.
Mm.
Kwa hiyo ni maisha ambayo utayaishi kule, utajikuta unakuja kuyaishi pia kwenye maisha yako ya kawaida. Ukiyakwepa ndio ile mtu anakuambia da, sema shule muhimu sana. Hata kama utashika hela.
Mm. Mm.
Ukisikia shule muhimu sana sio kwamba eti hujui kuhesabu hela, no. Yaani kuna namna ambavyo ile maisha ya shule yakusaidie kujua namna.
How you value things na nini. Mm.
Okay.
Okay.
Lakini pia wanasema shule huondoa ujinga na imani potofu. Watu wenye elimu huwa na uwezo wa kuchambua mambo kwa hoja na kuepuka kudanganywa danganywa kwa urahisi.
Mm. Mm.
Yeah.
Tusome, read books.
Some elimu muhimu.
Mm.
Sio kitu kidogo tu.
Elimu ina upana mwingi sana.
Umerogwa.
Yeah.
Tunasoma hata vitabu vya sasa hivi. Kuna wale ambao hawakufanikiwa, yani labda haukusoma serious ulivyokuwa shule, si ndio?
Mm-hmm.
Lakini unaweza ukaanza sasa hivi ukaanza kusoma zako vitabu, ukajifunza. Elimu ziko wazi kabisa.
Yeah.
Mm.
Basi sawa, ikumbatie Clouds page number 1. Coming up next ni kusanyiko la Millard Ayo, Frida Amani pamoja na Vido Vidox.
Leo kielimu leo. Mm.